Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mimi niseme wazi, au shida ya Hanstone kwanza, wala sio mtu wa kumshindilia haya maneno, kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond, nataka niwaambie, naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia, bana Diamond, huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe Baba Levo bana unaingilia mambo ya huku, hawa watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa HANSTONE. Akaenda paka pale, mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa 5. Naomba uniletee nyimbo 5 ambazo zimekamilika. 5 zilizokamilika. Hapo kumbuka, ameshakaa nanili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo 5 zilizokamilika hana. 5 hana. Nilitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeelewa vizuri? Yaani wewe huna nyimbo 5 unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda muandikia Nandi sijui nani. Afu weza kwako huna 5 zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii ana nyimbo ina verse 2 haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise huyu dogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa EP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sombule. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia HANSTONE na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo sio vya kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? Ipi yenyewe iko wapi? Hata boom play sioni. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na safari ya Ibra kurejea Tanzania kutokea nchini Marekani. Wewe ni mtu wa kwanza kupost hiyo taarifa kwamba wanarudi moja moja.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi sana. Lakini pia swali langu la pili ni kuhusiana na clip ile aliyotoa jana Diamond Platnumz akisema kwamba watu watoe muziki mzuri ili wakina Marekani wajaze kwenye show zao. Maneno yalikuwa mengi sana. Tunataka tusikie comment yako kuhusiana na clip ya Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na safari ya Ibra nchini Marekani to Tanzania.
Kwa mimi, kwa muono wangu, huu ni muono wangu. Wamepata hasara sana wakina Ibra. Wamepata hasara kubwa. Na wanaweza kusema faida ni kujitangaza, lakini pia unatakiwa ujitangaze ukiwa na mafanikio, kimafanikio, sio kwa kudhalilika kama vile show wanakuwa watu 7, 8, 16 au so bana. If that is not good. Diamond Platnumz yuko Marekani na kesho nadhani anaenda Dubai kwa ajili ya kuperform. So amefanya show, anajaza, watu wanajaa, wale huwa wanaenda kutafuta mtu anakaa ukumbini mwisho kabisa, eti hapa ndo hajajaza. Sasa huwezi kujaza mpaka upasue ukumbi. Lakini kiuhalisia Diamond alichokizungumza yuko sahihi kwamba watoe ngoma kwanza zikamate nchi ndo mwende mkafanye show kwa ajili ya kutangaza nchi. Lakini vinginevyo ndo kama vile utamwona ndugu yako anasonga tu maugali na nini Marekani. Umeona bana? So Diamond is the best. So bana, I respect him. Amekuwa akinipa nguvu kubwa na kile anachokifanya sisi tunakiheshimu kama nchi, kama wasanii wenzake. Au so bana, hao wengine ni bora warudi hapa wajipange upya. Mimi mwenyewe nataka kwenda, lakini nataka kwanza nihakikishe nimekamata kule baadhi hata nchi mbili tatu, au so bana, ndio unakwenda kufanya tour. Yes.
Swala ambalo pia limekuwa na mkanganyiko mkubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua saa, na moja kati ya mtu ambaye ameonekana kulipinga sana swala hilo ni Mwijaku. Ukiwa kama Baba Levo, tuthibitishie saa ya Diamond Platnumz ina thamani ya bei gani, ikiwa Mwijaku amezungumza ni 8,500.
Sasa mimi nikwambie tu wazi kwa lugha ya kawaida tu, mimi nilishasema tangu mwanzo, kama watu ambao tulifanya nao interview mwanzoni walikuwepo waliona. Tangu mwanzo niliwaambia mtu yeyote anayeshindana na Diamond Platnumz, kila siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonekana mwehu. Kwa sababu Diamond atafanya vitu unapinga, anafanya, unapinga, anafanya, unapinga mpaka watu wanakuona sasa wewe unachuki. Kwa mfano ile saa ya Diamond Platnumz amenunua karibia milioni 69. Sawa? Ambao ukichanganya, kwa sababu saa kama zile unalipa ushuru ujue. Ukichanganya na ushuru na kila kitu ni 73. Au sio bwana? Mwijaku anatembelea gari ya milioni 11 na ni mkopo, hana kadi. Au sio bwana? Sasa huwezi kuna mimi nishaambia msioge mnamsikiza Mwijaku kwa sababu ni mtu ambaye alipata ajali kichwa kikapasuka akashonwa kichwa. Mtu ashai kushonwa kichwa bado mnamwamini. Bado maswali matatu ya mwisho. Lakini kingine kupitia Pigabet pia kuna kitu kinaitwa body to body. Maana yake ni nini? Wewe ukiwa na akaunti ya Pigabet na mwanao akiwa na akaunti ya Pigabet, hauna haja ya kutumia simu yako kumrushia hela. Una uwezo wa kumhamishia hela kutoka kwenye akaunti ya Pigabet kwenda kwenye akaunti nyingine ya Pigabet. Nyewe wenyewe kwa wenyewe, yani Pigabet kwa Pigabet mko connected. Kwa unaweza kuhamisha fedha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au sio bana, kupitia akaunti yako ya Pigabet, Pigabet account. Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, hongera kwanza kwa hatua uliopiga.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rapa, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo lilikuwa kama umelengwa pia na wewe Blue Chawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako, ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vilaini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Nikwambie tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a Pigabet. Sasa bwana. Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha Pigabet, ambayo nataka mwende mkaposti kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi afu mwisho wa siku mic zinakuja haziendi kupost. Nimeshamwambia nani harakati. Mtu aposti hapa hapa, kama anaposti aposti, achukue walau angalau wake, maisha mengine yaendelee. Au sio bwana? Na wiki ijayo tena kuna kangine. Kwa hiyo mtakoma. So kama hakuna swali lingine la mwisho, tupige picha. Unalo? Basi tumalize hapa nani? Harakati.
Samahani kama nilikuwa nimelisahau kidogo. Sasa hivi ligi yetu ya Bongo inashika kasi sana kwenye vichwa vya watu au watazamaji wa mpira.
Yeah.
Vipi Piga Beti mpo kwenye ligi ya Bongo? Lakini pia kwa kuongezea, wewe ni shabiki kubwa sana wa Yanga.
Yeah.
Ungekuwa ndo una beti Piga Beti leo ungeweka wapi mkeka wako? Mnacheza na KMC. Asante.
Yanga anashinda na goli 3. Angalia jinsi ilivyo Pigabet utofauti na makampuni mengine. Pigabet sio lazima kwenye Pigabet sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye Pigabet una uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Pigabet una uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Pigabet una uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC ni nani ataanza mpira.
Hivi umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio piga beti. Hawa ndio piga beti. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye piga beti. Au sio bwana? Unaweza kubeti kona